Sisi kama Portugal bwana tunasikia vibaya bwana. Leo hatujakuja kwa hii game vile tulikuwa tunataka maze. Bwana leo Colombia wametukalia, lakini ni sawa, it's a fair game. 0-0 si mbaya. Bora sisi hatupigwi. Bwana tunaenda into the next game. Tunajua vizuri Argentina wako na Jordan. Hapo ni kukaza kukaza. Bwana sisi bora tupigwi kwa hii World Cup. Bora tu lose. Bora tupigwi. Bwana mnasema Tigora haja perform. Bwana mpira nimekuwa ngumu, Colombia wanakaza. Hata nyinyi mnajua Colombia lazima ingekuwa tu kali kidogo. Colombia wamekaza kwa hii World Cup tangu tuanze. But ni sawa. We move, tunataka mwenye tunapewa tupewa haraka haraka. Tunataka kwenda to the next level. Haraka haraka bwana, sisi tunataka finali bwana. Sisi kama Portugal tunataka finali. Hatukai sahi, lakini sahi tukiingia hapo sahi ni 5. Unajua sahi inaelekea 5. Tuko hapa sahi ni 5. Ni 5 na vizuri Jordan anaingia na Argentina. Hakuna kulala. Hatulali siku hizi. Tunaingia hapo haraka haraka basi tukaze basi. Dakika mbaya. Nataka kuuliza ama Ronaldo ndio malebo ama huyu Ronaldo ndio malebo? Huyu Ronaldo ndio malebo mwenye alikataa kuokoka aache mpira. Alikataa kuokoka aache mpira Ronaldo. Imemkataa jamani. Bwana mbuzi ni jamo. Mbuzi ni jamo na masani ya mbuzi. Na masani ya mbuzi jamani. Lionel Messi mwenye World Cup, wacha ingia tuonyeshe vile mabao zinawekwa. Ronaldo labda apae Kazakhstan, Uzbekistan, Ulekistan, yani Jericho na Stan ndio ya Ronaldo. Lakini Colombia akina Luis Diaz wamesema ni abadan katan, abadan katan. Huyu Ronaldo ndio malema mwenye alikataa kuokoka ache mpira jamani. Hey.
Kama mganga mwenyewe alisema Portugal inabeba hii kitu, sisi ni nani tukatae? Sisi ni nani tukatae? Yeye alisha predict akasema Portugal na Cristiano Ronaldo ashabeba hii kitu. Sisi tulishajua, tulisha qualify kitambo, mambo ilikuwa tu ni participation huko, ni participation. Hatunangoja ati Portugal ilose. Ilose kivipi? Ilose kihao? Sisi tuseme sisi kama team Portugal hii World Cup hatu lose. Juu tunaenda mpaka mwisho mkidi mkidi. Mundu kwa mundu hadi mwisho tu win hii kitu. We can't lose. We have nothing to lose. Yaani hatuwezi lose. Cristiano Ronaldo hii kitu anabeba asubuhi na mapema, lakini hatujazoea draw. Sisi tumezoea kufunga mabao. Lakini watu ambao wamekazia, yaani watu wanakazia Cristiano Ronaldo asifunge. Yaani wanakatu wanakazia goat. Yaani hamna kazi ya kufanya, unakazia goat asifunge. Lakini anyway, mganga alituambia tutawin hii kitu na sisi tunajua tutawin. Hata mbingu zinajua tutawin hii kitu. Huyu sio kupinga. We ni nani upinge ati hatuwezi win sisi kama team Portugal? Anyway, team Portugal hadi mwisho tusha qualify, tukutane at opponent next ni ku.
Hakuna attachment. Timu yako ikifika kwa mchunjo alafu itolewe, we usiende nayo, chagua timu ingine kama Portugal ama France, zile ambazo zitafika pale fainali. Hii World Cup nayo ni ya Cristiano Ronaldo. Hata yule mchawi wa Ghana alisema World Cup ya 2026 nani anainua? Ni Cristiano Ronaldo. So, alafu Bruno Fernandes achukue Ballon d'Or yake safi. Hivyo hivyo tu, umesikia? Kwa hivyo timu yako ikitolewa, usikuwe na shaka, tunakukaribisha huku kwetu kwa Portugal.
Watu wa Ronaldo wanadhani ati tuko on, tuko on. Na hiyo kondoo hiyo itafunga bao. Yaani 90 minutes anazunguka tuko uwanja hawezi funga bao yote. Alafu mnamuita goat. Goat mgani? Ni kondoo ama ni ngamia? Ni kondoo ama ni ngamia? Haiwezi funga bao. Ngoja muone mpira ya Messi. Messi the goat mwenyewe. Hii ingine ni kondoo niliwaambia. Kondoo siku zote.
Hii World Cup ukiangalia vizuri, nimenotice kitu moja, watu weusi ni wengi sana, Africans ni wengi. Alafu ukiangalia World Cup vizuri, ni inakaa kama competition ya wakoloni wamekuja kuonyesha ni nani ako na mablacks wapoa. But this time wameinvolve Afrika juu England wamekuja na mablacks wao kuonyesha venye ni wanoma, akina Saka bana ni wakali. Netherlands pia wametoa blacks wao. France sasa ndio sasa usiseme France sasa wametoa blacks wao wote. Ni wanoma, kina Mbappe ni wanoma. Brazil wako na wao akina Vinicius. Kila mtu ametoa mablacks wao. Unaona huku kwingine wametoa blacks wao wakuje wana draw na Ghana. Ghana pia wamekuja na blacks wao. Unajua mimi sijaona timu ya Afrika iko na mzungu. Kuna timu ya Afrika imemix na mzungu kweli? Ni competition ya kuonyesha nani ako na blacks wanoma. Jesus Christ. Hai, ama ni mimi zimeshika nini? Ama nitemee kitu nakula. Juu ukiangalia hii World Cup vizuri, Waafrika wamekuja tu kivyao.
But wazungu wameona hii kitu Afrika tukiwa approach hivyo watatutwanga, so wamemix timu zao na Waafrika. Timu za wazungu zimemixiwa na Waafrika. Waafrika sisi tumekuja tu hivyo na Waafrika wetu tu hivyo. Hakuna mtu anatuangalilia mbele. Hatuna mtu ametuzidi mawazo, tumekuja tu sisi kisisi. Wazungu nao wametutafutia njia ya kumix team zao na mablacks. Mablacks ni wabaya bana. Hii kitu ni ya kuonyesha mablacks ni wanoma. Juu ati N'Golo Kante ni Mfrench. France sasa wamemleta kuja aonyeshe wa Kongo venye ni mnoma, wa Morocco. Ni mblack, wa Morocco ni weupe. Kante amekuja kuonyesha kura masata la babosh.
I am back has gone back to where he came from after their goat performed against a small team, against a small country ranked number 58, Uzbekistan. What has happened against Colombia? What has happened against Colombia? See you in the next. See you in round of 32. Najua kuna mtu hatapita hapa. Mnalala na kuna goat wa mtu hajafanya kitu kwa uwanja. Hakuna kitu wamefanya leo. Na walifunga bao mbili wako zile za watu wa Messi wako wapi? Mafans wa Messi wako wapi? Ndio sisi hawa sasa. Tuongelesheni leo. Amkeni, hakuna kulala. Last time Portugal ilipiga watu bao 5 ikamaliza bao zake zote. Huko hatukuwa na peace. Amkeni sasa mtuambie mbona goat wenu alikuwa anacheza kama amevaa gumboot. Amkeni mtuambie. Hiyo siku nyingine mmetupigia kelele sana juu ya bao mbili peke yake. Eh? Mtu kama Harry Kane akona mabao mingi kushinda goat wenu. Mtu kama Mbappe, mtu kama Haaland, Vinicius, mbona goat wako kwa na bao mbili na amecheza games tatu? Amkeni, mlituambia mlifunga bao mingi, bao zenye Argentina iko nazo 5 mmefunga na game moja. Kumbe mlikuwa mmalize zote na goat wenu wamalizie hapo. Amkeni mtuambie mbona hajafunga leo? Mbona anacheza leo ni kama amevaa gumboots? Hey, can never be my goat. Messi! Next online. Hii Jordan tutaua hii. Hii tutaua hii. Hi my love. Hi my Messi. Yay! Huyu tutaua. Hawa tutaua hawa. Lazima tufunge bao kama. If you're having a bad day, just remember there is someone somewhere who trusts Cristiano Ronaldo, who has played for 90 minutes today and scored nothing, no goal, no assist. And still, they believe that Messi is not better than Ronaldo. Yeah. If you're having a bad day, just remember that. Tulisema goat wako akishindwa kufunga usilete mambo ya Chelsea sasa. Hakuna kukaa, mbona mnaleta feelings? Players wa Chelsea hawajafunga, shughulika na Chelsea. Chelsea mtacheza mara moja kwa tunajua hiyo yote, lakini saa hizi tunashughulika na World Cup. Ndio maana tuko World Cup. Na si Chelsea inabeba World Cup. Na actually Chelsea ni world champions. We are the world champions. Na pia Argentina, hii jezi unaona nimevaa ni champions of the world. So kila mahali mimi niko kwa ma champions. Sasa sijui mambo ya Chelsea inakujia wapi? Tunaweza ngoja, itakuja tu. Ni next month tutaanza kuongelea mambo ya Chelsea, si saa hizi. For now, shughulika na goat wako mwenye anakimbia na gumboots kwa uwanja, eh? Huyo mwenye haezi funga 90 minutes, mwenye anacheza 90 minutes, wangu anakuja dakika ya 60 kitu anafunga bao. Tunaongelea vitu kama hizo. Sijui kama unanielewa, lakini kaka.
Let me tell you guys the honest truth. I don't enjoy bantering Ronaldo anymore. If you see me bantering Ronaldo right now, it's forced. It's forced. And let me tell you why. Banter is sweet when you have a high expectation of somebody, and that high expectation, right? That high expectation where you get for the person, the person no come meet up that high expectation. Then you will come banter the person. Do you understand? In at that time, it is sweet. Let me give you an example. As Real Madrid dey now, Real Madrid don't sign players full everywhere, right? They're not going to next season. Everybody expects that Real Madrid is going to win trophies next season. Then if Real Madrid now can go trophyless, if you banter them, it goes sweet. As it stands now, I already know what to expect from Ronaldo in any game. I already know what to expect from him. I already know that he doesn't have that pace anymore. I already know that He will not really affect the game so much. And I already know that the only time you are going to see him in the game or you are going to appreciate him in the game is when he scores. If Ronaldo does not score, there is absolutely nothing to appreciate in his gameplay anymore. These are the things that I already know. So now it has become too predictable for me. So coming out to come and banter something that I already expect to happen, you know, sweet. It's not exciting, right? And to be sincere, to you Ronaldo fans that even till now, you still believe that this guy plays football better than Lionel Messi. Like, una dey must me. You guys are shocking me. Like, you will sit down for 90 minutes and watch Lionel Messi. Then you sit down for 90 minutes and watch Ronaldo. And you will open your mouth and open your eyes and tell yourself that Lionel Messi is not as good as Ronaldo. That Ronaldo is a better footballer than Messi. Let's forget about their achievement. Let's remove achievement out of it. Let's remove the fact that Messi has achieved more than Ronaldo. Let's just focus on what we watch with our eyes. Right from when these two players started their career, what we have watched with our eyes from that time till now. Like, everything you have watched, you watch Ronaldo and you watch how his game has changed, right? From being a winger to now being a center forward to now being a player that is solely dependent on scoring goals. Like, if he does not score, you nothing they sweet you for that game. Tell yourself the truth, right? If Ronaldo has scored one goal today, everywhere for the shake. Oh, what a performance. So what are you hailing? That one goal. So remove the goal. Remove the goal. There's nothing attached to the game. And sincerely, there's nothing wrong with him being just a goal poacher right now. There's nothing wrong with it. My problem is, you are watching this and you are still saying that these performances are better than Messi's own. It is scatter my head. It doesn't make sense. Anyways, let us see how Portugal is going to progress in this World Cup. But they don't look like one of the favorites. If you watch the way they performed against DR Congo and you watch the way they performed against Colombia, two teams that just all they needed to do was to just defend decently. And they were able to stifle Ronaldo and the Portugal team. You can clearly see it that they don't look like champions. They don't look like a team that can actually win the World Cup. But I'm ready to be shocked. I am ready to be shocked. I want to be shocked. Let's see how Portugal is going to progress in this competition. Martinez will have to be smart. At some point, he has to be smart. You cannot be watching a game, 70 minutes, you are seeing that this guy is not affecting the game, and you still leave him there. This is exactly what the pundits are trying to say, that he doesn't need to play 90 minutes in every game. But me, I want him to play 90 minutes. So I want him to play 90 minutes because I know that him playing 90 minutes is a deterrent to the team. I know that him playing 90 minutes is a deterrent to the team. So me, I want him to play 90 minutes. But the pundits who are analyzing the game are telling you that this guy doesn't need to play 90 minutes in every game. If he plays 70 minutes, 60 minutes, and you can see that he's not affecting the game, you have to sacrifice him for the greater good of the team.
Boom boom. Kylie Jenner use PR boom boom. Take with Tiger from China boom boom. So China does the Kylie brother boom boom. Them say me love sing bout me boom boom. I got a classy boom boom, me pop me boom boom. My man right here him love me boom boom. So me nah stop sing, skin out me boom boom. You are black